Isaya 56 kuanzia mstari wa 10 anasema, walinzi wake ni vipofu wote, pia hawana maarifa. Walinzi wa Mungu wake wote ni vipofu, wachungaji wake wote, wachungaji wa Mungu hawana maarifa, ni vipofu wote, ni mbwa waliobubu. Mbwa waliobubu hawaongei, hawalindi, hawapigi kelele, kwa sababu mbwa hulinda kwa kupiga kelele. Mwenye nyumba hujua kuna mwizi kwa sababu anavyoona mbwa anapiga kelele sana. Sasa mbwa bubu hawezi akalinda. Sasa na wachungaji na wenyewe wamekuwa mbwa bubu, utekaji unaendelea, wamekuwa mbwa bubu. Anaendelea yeah. Haleluya, tunashukuru Mungu tena. Je, wachungaji wa TANZANIA wote ni kobe ama asilimia 80, 90 ya wachungaji wote walioko TANZANIA ni kobe? Hili ni swali. Sasa kobe ni nani? Kiujumla, kobe ni mnyama ambaye anasadikika ama ametafsiriwa kwa kiwango kikubwa kwamba ndiye mnyama ambaye ana aibu kwa kiwango kikubwa. Ukilinganisha gamba au kanyumba alikonako, wakati mwingi kikitokea chochote ama likitokea lolote au akihisi chochote, hatari yoyote, ni vyepesi, ni rahisi sana kujificha katika lile gamba lake. Je, wachungaji, mitume wote walioitwa wajiitao wameitwa na Mungu, je, hata wao ni kobe? Kwa sababu wakihisi hatari yoyote hufichama kwenye makanisa yao na kusema tuombe, ili hali mambo yanaharibika, na kusema tuombe ili hali watu wanazidi kuteketea, wanazidi kutekwa, idadi ya wanaotekwa inazidi kuongezeka. Sio wanyama, watu wananyakuliwa kama anyakuavyo mwewe vifaranga. Ipi ni amani? Kubaki kimya ama kuongea? Ndio maana nimesema kwamba je, ni kobe? Wachungaji ni kobe? Kwa sababu kazi ya mchungaji ilikuwa ni kuchunga kondoo. Sasa wengi wakitekwa, utachunga nini? Ama utarudisha hesabu gani kwa yule Mungu aliyekutuma, aliyekuita uchunge? Na maandiko kadha wa kadha yanasema, e mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa Israeli. E mchungaji uliyeko TANZANIA, Mungu amekuweka uwe mlinzi wa TANZANIA. Sasa naomba nianze kwa kukusomea katika Mithali 28 na ile 1. Maandiko yanasema mwenye haki ni jasiri kama simba. Sasa wachungaji, kitu gani kinawafanya mkose ujasiri kuwa kama simba? Katika kukemea, katika kupinga uovu, katika kupinga ubaya, katika kukemea uovu. Uovu umekuwa na nguvu, watekaji wamekuwa wana nguvu, kwa sababu kelele ni chache, walinzi wamelala, walinzi wamekuwa kama mbwa bubu waliolala usiku, wanaota ndoto, hawabweki, hawalindi. Nitakusomea hapa Isaya 56.
Nimesema nikusomea Mithali 28, maandiko yanasema hivi: waovu hukimbia wasipofuatiwa na mtu. Mtu mbaya, mtu mwovu, mwenye dhambi hukimbia, hawezi akawa na ujasiri, anakuwa anafanana na kobe, akihisi hatari aina yoyote hukimbia, kwa sababu kukemea, kupinga ubaya ni hatari. Wanakuwa ni waoga, wanaogopa. Sasa naendelea kukusomea tena hapa, anasema kwamba bali wenye haki ni jasiri kama simba. Mwovu ni nani? Mwovu ni mtu anayetenda dhambi, aliye na ubaya, kwa sababu automatically ukiwa ni mwovu lazima uwe mwoga, ndani yako inakuwekwa hatia, na ndio maana mwizi akiona askari automatically ndani yake inakuwekwa hatia inayomgonga, inakuwekwa hatia, ni kama anajua au ameniona, kwa sababu ujasiri, haki inakufanya uwe jasiri. Danieli alitupwa kwenye tundu la simba, alikuwa ni jasiri kwa sababu ya haki aliyokuwa nayo. Automatically ukiwa mtenda mabaya lazima ukose ujasiri. Yaani ukiwa mtenda mabaya, ukiwa una dhambi lazima ukose ujasiri, ila kama una haki lazima uwe jasiri. Hauna hila, hauna ubaya, hauhisi chochote moyoni mwako, hauna hatia. Ila kama una dhambi moyoni mwako lazima uhisi kama waliniona au wamejua au wananiona. Na hii ndo mbinu ambayo askari kwa kiwango kikubwa hutumia, kwa sababu automatically mtu mwoga anakuaga kuna jambo hajafanya sawa, hajafanya vizuri, hajatenda vizuri. Na ndio maana askari mara nyingi hutumia hii mbinu sana, kwamba kwa sababu mwizi automatically saikolojia yake anakuwa tayari anajihami, anahuhisi kwamba wamejua, kwa sababu hata kama haujui Biblia, haujui hii ni dhambi, ila ndani ya kila mwanadamu iko alamu ya Mungu, iko alamu ya Mungu. Lolote analolitenda ambalo sio sawa, inakuwekwa alamu ambayo huwa inapiga kwamba mbona ni kama niibe ama nisiibe, nizini ama nisizini. Mwisho wa siku huiba ama huzini kwa kupuuza kabisa, ila alamu inakuwa imemgongea mara nyingi, na huyo ndiyo Mungu. Sasa akishaiba ama akishafanya ubaya, automatically ujasiri unakosekana, ujasiri unapungua. Sasa je, wachungaji hawa ni kobe? Je, kwa sababu maandiko anasema mwenye haki ni jasiri kama simba. Sasa kwa nini wanakosa ujasiri? Kwa nini hawana ujasiri? Kwa sababu maandiko yanasema pinga, kataa ubaya, karipia, kemea. Mambo yanaharibika. Wapo wanaomba, watu wanatekwa, wapo wanaomba, watu wanapanga mipango, wateke nani, waue nani, waangamize nani. Wanalisti wanalisti wateke nani, wanapanga mipango. Mashetani ni hawa, wanakunywa na soda, wamekaa mahali wanapanga mtu wa kumteka, wanapanga mtu wa kumpoteza, wanapanga mtu wa kumnyakua kama kifaranga. Sasa wachungaji wajibu wao ulikuwa ni kupiga kelele, ni kuongea. Sasa wajibu wa wachungaji ni huu hapa, naomba nikusomee katika Isaya 56, Isaya 56 kuanzia mstari wa 10, anasema walinzi wake ni vipofu wote, pia hawana maarifa. Walinzi wa Mungu wake wote ni vipofu, wachungaji wake wote wachungaji wa Mungu hawana maarifa, ni vipofu wote, ni mbwa waliobubu. Mbwa waliobubu hawaongei, hawalindi, hawapigi kelele.
Kwa sababu mbwa hulinda kwa kupiga kelele. Mwenye nyumba hujua kuna mwizi kwa sababu anavyoona mbwa anapiga kelele sana. Sasa mbwa bubu hawezi akalinda. Sasa na wachungaji na wenyewe wamekuwa mbwa bubu, utekaji unaendelea, wamekuwa mbwa bubu. Anaendelea, hawawezi kulia, huota ndoto, hawawezi kulia usiku, wamelala. TANZANIA watu wanatekwa, wachungaji wamelala, wanaota ndoto. Haya, mbele anaendelea kusemaje? Anasema hulala, hupenda usingizi, hawapendi kuongea, wanaogopa hatari, wanaogopa kujihatarisha. Na kwa nini waogope hatari? Wana nini? Wana background gani nyuma? Je, kwa nini sio majasiri kama simba? Je, kwa nini hawana uwezo wa kujitoa, kujihatarisha? Kwa sababu maandiko anasema mchungaji mwema hutoa uhai kwa ajili ya kondoo. Lakini hawa sasa, hawa kondoo wanatoa uhai kwa ajili yao, na ndio maana ubaya unaendelea, hawaongei, hawapigi kelele, na ubaya unazidi kuwa na nguvu. Na mwisho wa siku ubaya ukishamili, ukiwa na nguvu, si ajabu watu watakuwa wanatoka mchana kweupe, wanatembea na panga. Na ndio maana hata utekaji sasa hivi watu wanateka tu mchana kweupe, wanateka mchana kweupe. Sasa anaendelea 11, naam, mbwa hao hawana mbwa, naam, mbwa hao wanachoyo sana, ni wachoyo sana. Wachungaji hawa ni wachoyo sana, hawashibi kamwe. Wao wanatabiri tu, utapata mali, utapata fedha. Wao ni kuweka vikapu tu vya sadaka, kuongeza aina ya sadaka. Ni kuongeza aina ya sadaka. Anaendelea, na hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno, na hao wote wanafananishwa na mbwa bubu ambao hawaongei, hawapigi kelele, hawalindi. Ni wachungaji wasiofahamu neno. Wote pia wamegeuka upande, wote pia wamegeuka upande, wazifuate njia zao wenyewe. Wanapigia hela Biblia, wanafuata njia zao wenyewe. Wanawaambia watu watoe ili wabarikiwe, ili hali watu wanatoa hawabarikiwi, wao ndo wanabarikiwa. Anaendelea, kila mmoja kwa faida yake. Anasema kila mmoja kwa faida yake toka pande zote. Kila mmoja anaangalia faida yake toka pande zote, makanisa yote. Nakusihi ungeishi, ungemsikiliza aliyekufanya uwe mchungaji. Anataka upinge ubaya. Mambo yako hivi yalivyo, kwa sababu sauti ya haki imenyamaza, sauti ya kupinga ubaya imenyamaza. Nimesema tukiendelea hivi, wachungaji wakiendelea kufichama kama kobe kwenye gamba lake, wakihisi hatari yoyote wanafichama kwenye gamba, wakihisi kuna lolote wanafichama kwenye gamba, wanaingia kanisani wakihisi lolote wanafichama. Ubaya utakuwa na nguvu sana. Utekaji TANZANIA utakuwa na nguvu sana, watu watatekwa sana, watu watachukuliwa sana. Ubaya unakuwa na nguvu kwa sababu walinzi wamelala, mbwa wamelala, wezi wanakuwa wengi kwa sababu mbwa wamelala, wamekuwa ni mbwa bubu. Maandiko alitaka uwe jasiri kama simba, kwa sababu simba sio mwoga, hana sura ya woga. Ndivyo, kwa sababu Mungu naye mwabudu ni jasiri, nawe pia alitaka uwe jasiri. Acha ubaya ili uwe jasiri. Acha kudhulumu mchungaji kupitia Biblia ili uwe jasiri. Acha kuwaibia watu ili uwe jasiri. Acha kuwaibia watu kupitia Biblia ili uwe jasiri. Unakosa ujasiri, una mabaya.
Unakosa ujasiri, una midhambi. Unakosa ujasiri, una makandokando. Unakosa ujasiri, una maisha yasiyo safi. Wewe si shahidi wa moyo wako kwamba sadaka unapelekaga wapi? Kwamba kinachokufanya uongeze sadaka, kinachokufanya ubili sana sadaka ni nini? Ni njaa yako, ni shida yako, ni tumbo lako. Mungu akukutuma kwa hayo. Mungu hana shida na mali, Mungu hana shida na fedha, Mungu ana shida na mioyo ya watu. Watu hawajakwama kukupatia wewe hela, watu wamekwama kwenye fikra na matatizo. Watu wamekwama wanalia, watu wamekwama wanataka ukombozi, watu wamekwama wanataka kukombolewa. Kristo awe pamoja